Wakristo wengi waliokoka, lakini ndani yao hamna chembe ya Ukristo, wamebaki kama walivyo, kwa sababu lile vazi walilopewa jeupe wamelichafua. Wala mnajua nguo nyeupe hata ya shule, ukishaweka doa hapa, nguo yote inakuwa chafu. Ukishaweka chochote huko, alama yoyote, watu wanaangalia alama baada ya kuangalia nini? Nguo nyeupe. Leo nataka tuangalie namna gani tena ya kulisafisha hilo vazi ambalo inawezekana mmoja wetu ameliacha. Lakini kibaya zaidi, kuna wengine wamevua mpaka vazi la Yesu. Wanasema kutokana na research au utafiti, watu wengi wanashika wokovu miezi 2 ya kwanza, baada ya pale wanarudia tabia zao za zamani. Kama alikuwa mlevi, unashangaa tena baada ya kuokoka anaanza kuonja bia. Baada ya kuokoka anaanza kuonja tena mataputapu. Mwanzo aliamini vizuri, lakini muda sio mrefu anaishiwa nguvu, anarudi kule alikotoka. Waisraeli wakasema turudishe Misri tukale nyama. Wakristo wengi wako hivyo. Aliacha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili uzinzi, leo amerudi amekuwa kiwembe namba moja. Alikuwa na hasira, baada ya kuokoka vazi la hasira lilivuliwa, akawa na furaha kila saa. Miezi 3 baadaye akaenda kutafuta tena hasira alikoiacha, akavua vazi la Yesu, akavaa hasira tena. Yule ambaye alibadilika akawa mtu mzuri, ghafla anarudi kule kule alikokuwa. Natamani kupitia somo la leo, lile vazi ambalo Mungu alikuwa amekuvika likapate kurejea maradufu kwa jina la Yesu. Haleluya. Vazi ni kitambulisho. Ukipita usiku barabarani ukakutana na askari amevaa nguo za ki JWTZ za kijeshi, ameshika na bunduki, ukimwona unashtuka kidogo kama una akili timamu. Mtu anakwambia ogopi mwanajeshi ana tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida, unajipanga vizuri, huyu jamaa anataka kunipiga mimi au nini, nikimbie au niite jina la Mungu wangu. Maswali yanakuja kichwani. Na ndivyo ilivyo mtu aliyeokoka. Unapokuwa umeamua kumpokea Yesu, unavaa nguo mpya nyeupe. Ukianza kulala kutembea barabarani, wachawi wakikuona, wa ulimwengu wa roho wakikuona, wanamuona Yesu. Siku ukiacha vazi la Yesu ukavaa uharibifu, unarudi kule kule. Shetani atakutafuna kama nyama mbichi. Kwa maana Yohana 10 mstari wa 10 anasema kazi ya adui ni kuchinja, kuua na kuharibu. Wengi wameharibiwa na shetani, wengi wamechinjwa na shetani. Sasa hebu tuangalie mistari ya Biblia kidogo. Kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 au ya 4 pia inaelezea kuhusu kuvaa vazi jipya, kuachana na vazi la kale. Sikiza kwa makini. Unaweza kuamka asubuhi ukakutana na mchungaji Jairos hapa. Bwana asifiwe, hata kama kujibu. Bwana asifiwe mchungaji, anakukaushia. Kichwani kwako utaingiwa na mawazo, mchungaji amenidharau. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji ameamua kuniona mimi kibamba, sifai au mtu wa ovyo. Kumbe maskini ya Mungu na yeye pia na mawazo yake, amegombana na mke wake usiku. Mungu aepushe mbali utagombana na mke wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Wewe ndio unatengeneza mawazo mabaya. Mbona mchungaji leo hajanisalimia? Mbona mchungaji leo amekasirika? Mbona leo mume wangu hajanisalimia? Mbona mke wangu? Mbona amechelewa kurudi nyumbani? Mbona hiki? Mbona mtoto wangu leo ameanza kuwa na tabia? Kwa sababu ya mawazo mabaya. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 anasema tukiangusha kila fikra mbaya. Fikra ni mavazi. Fikra ni mavazi. Mawazo mabaya yakishaanza kuingia yanaharibu kila kitu. Ndio maana Biblia inasema silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Anasema japokuwa tunatembea katika mwili, lakini hatupigani vita vyetu kimwili. Tukiangusha mawazo mabaya, jifunze kutoruhusu mawazo mabaya yaingie kichwani kwako. Nilikwambia siku moja, unaweza kumruhusu ndege akapanda kwenye kichwa chako, ndege akashuka pop, akaingia kichwani, akapaa hapa juu, lakini usimruhusu ndege akajenga kiota kichwani.
Usimruhusu nje ndege akakuchia kinyesi kwenye kichwa chako, utakuwa na matatizo makubwa. Mawazo mabaya yatakuja, yatakuja, yakatae kwa neno la Mungu. Usiyaruhusu ya kudogodeshe au ya kunyong'onyeze, yakatae kwa jina la Yesu, kwa sababu yatakuharibia kila kitu. Mawazo ni mavazi. Mawazo ni vazi. Vazi ni nguo ambayo unaivaa kuficha uchi au kuficha uwazi. Kwa unapolivaa linakusaidia kusitiri. Sasa kuna mavazi ya unaona ya kawaida, alafu kuna mavazi ya rohoni. Mimi naongelea mavazi ya rohoni, siongei mavazi ya kawaida. Ndio maana mtu anaweza kuvaa nguo nyeupe nzuri lakini akawa mlevi. Anaweza kuvaa nguo nyeupe nzuri akiongea mdomo wake ndio choo kimeongea. Umeshasikia mtu anaongea kama choo? Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanayotoka unatamani ujifiche chini ya meza. Kwa haijalishi unavyoonekana kwa nje, unaweza kuwa umevaa vizuri, umepiga perfume ya uhakika, lakini kumbe ni mtu wa hovyo kabisa ukianza kuongea, kwa sababu hujabadilika ndani, bado ni mtu yule mwenye tabia za asili za mtu wa kale. Natamani leo ununue sabuni kupitia neno la uzima ambalo linahubiriwa hapa, ukaoshe nguo zako upya ili utembee na Yesu na uweze kufurahia wokovu wa Mungu. Asubuhi ya leo tunapoenda kuangalia maandiko makuu ambayo ni kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari kuanzia wa 20 na Waefeso sura ya 4 mstari kuanzia wa 25, nitasoma katika jina la Yesu. Naomba nianzie 24. Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Anasema mkavae utu upya. Mkavae nini? Kumbe kuna utu wa kale. Kabla hujaokoka ulikuwa na utu wa kale. Unatakiwa sasa uvae utu upya. Sikiliza. Anasema mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Inategemewa unapompokea Yesu unakuwa mtu wa haki na mtakatifu usiyekuwa na waa. Sasa wengi hawana vazi la utakatifu. Nimekwambia unakutana na Mkristo mpaka unasema hivi, huyu jamaa ameokoka kweli? Si bora hata mimi ambaye sijaokoka. Ni mtu wa hovyo, hakuna mfano, kwa sababu amevua vazi, amevaa shetani badala ya kuvaa Yesu. Sikiliza kitu gani kinachoharibu. Twende mstari wa 24, 25. Anasema hivi, basi uvueni. Kwa unachokivua, ngoja nikwambie, huwezi kuvaa nguo juu ya nguo kawaida. Unavaa nguo, unatoa ya zamani, unavaa mpya au safi. Anasema uvueni uongo. Kwa dhambi ambayo ni kubwa ya kale, mtu wa kale, mtu ambaye hajaokoka ni uongo. Kuna mtu hata ukimuita leo hapa nyumbani kwenu wazima, ataongea uongo tu. Yaani atakwambia tu njoo toe ushuhuda, akitoa ushuhuda lazima achapilie mambo yake. Hawezi kuongea ukweli hata siku moja. Amevaa vazi inaitwa vazi la nini? Uongo. Sasa Biblia inasema toa uongo alafu vaa ukweli. Sasa tatizo ni moja, huwezi kuchukua vazi la uongo ukalitoa alafu uje kanisani ukasema utavaa vazi la ukweli. Ni lazima ujifunze Biblia ili uvae vazi la kweli. Kinachosafisha maisha ya Mkristo ni neno la Mungu, sio ujanja ujanja, sio maneno maneno, neno la Mungu. Kwa mtu ambaye asomi neno, ahudhurii ibada, lazima uongo utakuwa mdomoni mwake. Lazima aongee uongo kwa sababu ndio vazi aliyovaa linaitwa uongo. Anasema mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo kila mmoja na chenzake. Kwa uongo ni vazi la kwanza kubwa. Unamuuliza mtu swali kidogo tu, bwana, kuna kitu fulani, lazima ongee uongo. Anakwambia habari za mtu fulani, yule fulani mimi namjua, hata fulani aliniambia habari zake. Umesikia wapi? Umemwona wapi? Mbona unataka kumharibia mtu maisha yake? Mwamposa bwana, mimi namjua. Unamjua wapi wewe? Ulimuona wapi? Ah, nimesikia habari zake. Umesikia kwa nani? Hilo ndio vazi la uongo. Usipende Mambo ambayo yajui, huo sio Ukristo. Usipende kuwa na mawazo mawazo ya kufikiria fikiria badala ya kuwa na uhakika. Kama huna hakika na jambo lote, funga mdomo wako, chukua kufuli, funga. Usiruhusu uongo uwe sehemu.